Baby, tunywe basi ya. Tu celebrate mpenzi wangu, kunywa basi kidogo.
Ah, mi siwezi kunywa. Yaani wewe ni mshangazi wa ajabu sana. Mshangazi gani huwezi kunihonga, eh? Sasa mimi kibenteni nitashaini vipi?
Sasa mume wangu, wewe mara ngapi mimi nakuonga? Eh? Juzi umesema wifi imeisha nimelipia. Jana nimekutumia 500,000. Leo tena asubuhi una vocha nimekutumia. Una maana gani?
Sasa wewe vile 500,000 ulivyonitumia hivyo, si unataka nifubai nionekane kibenteni wa bei ya jioni?
Anyway, baby, mimi nakupenda bwana. Hebu tulia basi. Sawa.
Kumbuka wewe ni mnene, mimi ni mwembamba. Mtu akiniona hivi anakuwa kama vile anaona kama unaninyonya damu.
Haya mpenzi wangu, mbona kama una makasiriko? Kwa hiyo unipende au?
Mimi nakupenda, lakini sasa jua majukumu yako.
Hebu nitizame basi.
Sasa hapa mke wangu.
Salama mume wangu.
Ah, mzazi wa Mariamu. Mwanao ana akili sana. Nilikuwa najaribu kuongea na mke wako hapa. Namwambia kama kuna wakati mlipata mtoto mwenye akili basi ni Mariamu.
Mimi na mtoto anaitwa Mariamu. Wewe umeniambia ni nani?
Huyu ni mwalimu.
Eh, I'm a teacher on duty.
Mariamu ni nani?
Yaani amekosea tu, ni Martha.
Ah, ya sasa bado hatujaenda mbali mzazi wa Martha. Unajua pale shuleni sisi tushazoea kumuita Mariam Martha, yaani waga tunaiunganisha. Ila kiukweli niseme tu ukweli, katika watoto wenye akili pale shuleni basi ni Martha, kwa sababu darasa la 4 yeye kila mwaka anakuwa na wa kwanza.
Mke wangu, Martha yuko darasa la 4.
Mume wangu huyu amechanganyikiwa, alikuwa anakunywa hii hapa sijui.
Kwa hiyo umemuita mwalimu ili unywe naye, si ndio? Baada ya kujua mimi sipo. Wewe mwalimu kweli wewe?
Eh, I'm a teacher on duty.
Mke wangu nisikize, tusiongee sana. Wewe nenda ndani, acha nibaki naye ananifundisha tuition.
Sasa sikia, acha mimi niende ndani, mke wako umfundishe tuition.
Ah ah! Niende ndani sasa nailisha.
Mimi mwana wewe mimi mwanaume.